Unaweza kumzidi mtu mfano followers au subscribers, haimaanishi wewe ni mkubwa. Hawakuwezi kwa kitu gani? Wanaweza kuwa hawakuwezi kwa kula. Hao wa Nigeria hawakuwezi kwa kula, wewe unakula sana. Lakini kusema kwamba hawakuwezi kwa biashara ya mziki, tukikwambia utuoneshe Spotify mauzo yako una milioni ngapi, unaweza kuwa una milioni 5. Ukimwangalia Rema ana zaidi ya milioni 500 au bilioni 1. Libianca ametoka juzi tuna nyimbo yake ya People, ana bilioni ngapi Spotify? Rema si wa juzi tu. Ana ngapi? Mtu mpaka Selena Gomez akiona akimshukuru mtu. Selena Gomez yule dunia hii nani asimtambua Selena Gomez? Unajua Selena Gomez si Hamisa Mobetto. Ni watu wawili tofauti, wote ni wanawake lakini kila mmoja na hadhi yake. Hamisa anaweza akawa kama Selena, labda baada ya kukutana na watu kama kina Selena kwamba kumpa njia afike pale walipofika. Lakini kama hakupata anaweza asipike, anaweza kuwa mzuri Hamisa ana shape na kila kitu. Lakini njia kufika pale alipo Selena, tutabakia Serena hizi hizi hoteli tu hapa, mengine tuasikie tu.
Jamaa alizungumza kwenye chombo chake cha habari pale kwamba Nigeria mimi hawaniwezi kwa chochote.
Na rais wa Burundi haendi kusema Marekani, atasema kwake. Atasema kwake mimi fulani haniwezi, ukija hapa nitawapiga. Ila akipitishiwa ndege moja tu chali, kila kitu kimeisha. Ni mdomo huwa ni nyumba ya maneno. Sijui umeelewa? Na hakuna kitu kibaya kama kuaminisha watu kitu kisichoaminika. Kumpigia mluzi kuku, yani unajipasua kichwa. Hata upige mluzi vipi, kuku huwa haelewi. Mluzi mwenyewe sio kuku, mwenyewe mbwa. Kwa hiyo unafanya kitu ambacho yani unajifurahisha. Unajua ni kujifurahisha tu mwenyewe, lakini kiuhalisia mimi ningependa tu wasanii wenzangu wa Tanzania tufanye kazi badala majigambo. Tunapozungumza Kiswahili na kujifahiri, sasa hivi hii mitandao inachukua hizi details zetu, mtu anatagiwa fulani afu na yeye na washikaji zake wanafahamu Kiswahili, hebu niambie huyu jamaa anamaanisha nini? Ndio maana amefika wakati kina Davido sio kwamba tu eti alifanya kazi na mtu mashabiki za mtu mwingine wakamtukana. No, ila basi wanaona kwamba sisi tuna utoto sana, hatuko serious katika biashara. Wenzetu washakuwa serious. Wewe nyimbo inatoka Unbelievable ya Davido, ana shoot video, anatoa step za kucheza Chris Brown. Wewe nani anaweza kumchukua Chris Brown hapa akampumbaza? Nani? Wewe nitajie yoyote?
Tanzania.
Tanzania, sio Tanzania tu, Afrika nzima Mashariki. Tanzania ni nini? Afrika nzima Mashariki, nani anaweza kumchukua yule akampumbaza?
Uliona ile post ya Harmonize kwamba kuna taratibu za kufanya kazi ama kuachia kazi na Chris Brown?
Inawezekana utaratibu, kwa sababu mwisho wa utaratibu si mawili tu, umefanikiwa haujafanikiwa. Kwa sababu tu ni utaratibu. Mimi mwenyewe na utaratibu hapo wa kufanya nyimbo na The Weeknd, lakini utaratibu.
The Weeknd.
The Weeknd, utaratibu na utaratibu wa kufanya nyimbo na Beyonce. Huo ni utaratibu tu. Ni nini? Utaratibu. Kwa hiyo ni utaratibu slow slow.
Ipo siku itatiki kabisa.
Sasa huo ni utaratibu. Sasa ni mawili. Ama iwe ama isiwe. Huo ni kwa sababu ni utaratibu. Lakini ukiambia watu lazima nifanye, maana yake hapo sasa umeingia kwenye jambo jingine kwamba wewe una uwezo. Ila utaratibu ni mipangilio tu, mdogo mdogo hapa na hapa na hapa, unafika muda mwingine unaweza kufanikiwa, unaweza usifanikiwe. Ila wale pale kina Wizkid wanaweza kufanya kazi na mtu yoyote Marekani.
Wiz alifanya kazi na Chris Brown?
Wiz ameshafanya na Justin Bieber. Yaani au kina Drake, yani Wiz pale akiwaambia tu bwana tufanye ngoma, yani kesho asubuhi mapema sana.
Faster.
Faster tu. Kwani anaambiwa kwamba unatoa kesi gani? Anaambiwa tu kwa studio tunaenda saa ngapi? Yaani yeye Drake ndio atakuwa msumbua Wizkid.
Drake mwenyewe.
Sasa sisi hapa Afrika Mashariki atatoka nani? Kumwambia Drake hata mambo, hata le haya akakujibu kwenye akaunti yake. Nani? Akiangalia anauliza huyu ndo nani? Yote ataangalia ni uhalisia huo. Sisi tuwape tu nafasi mashabiki zetu watukane watu wengine, wasanii wengine basi. Lakini kiuhalisia tusiwapotoshe wasanii wa Afrika Mashariki. Tunahitaji kufanya kazi, tunahitaji kushirikiana kuliko kusema uongo hali ya kwamba ukweli haupo vile ambavyo sisi tunavyofikiria. Zama za zamani ilikuwa ni watu kuwadanganya unaweza. Zama za sasa hivi kwenye mtandao huwezi kumdanganya mtu, watu wote kila kitu wanaona. Hata uongee nini watu wanaona unajifurahisha mwenyewe tu. Sijui umeelewa?
Na mambo yako wazi tu.
Yaani unajifurahisha mwenyewe tu. Sio kama daktari akwambia unywe maziwa na mboga mboga, yani ukafikiri ndio ukanywa siku hiyo hiyo ndio vitamini vyetu vitapatikana. Hakuna. Inabidi ufululize. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani sisi tunachokifanya, yani unachamba kwanza afu ndo unaenda kunywa, kuulizwa vipi unasema ah, mbona nimechamba kabla ya kunywa. Sasa ndo nini?
Umeanza kwanza, yaani unaanza kunawa kwanza.
Unaanza kunawa kwanza afu ndo unakunywa. Alafu ukishamaliza hadi unasema bana mimi mbona nilinawa mapema kabla hata ile tukio lenyewe. Sasa unaonekana kama huna akili. Kwa kila kitu kinakaa kwenye time yake. Wasanii tufanye kazi. Ni bora tutafute kile ambacho wenzetu wanacho. Tutafute quality, tutafute ideas nzuri. Tumekuwa tunapingana na ma DJ wengine wanakataa sijui wao wasanii wa bongo wanaimba mapiano. Na unaanza kuja ma DJ vipi? Wako sawa kweli kwenye akili zao, mfumo wa akili kweli umekaa sawa, kuna nyaya ilokatika. Sasa mimi ukiniuliza Bongo Flava ndo nini? Mimi mwenyewe nitakuuliza Bongo Flava ndo nini? Sasa hebu nikuulize Bongo Flava ni nini? Unisaidie la Bongo Flava nini Bongo Flava?
Bongo Flava.
Ni nini? Nini Bongo Flava? Hebu nisaidie wewe kama shabiki.
Mimi nadhani muziki.
Muziki wa vipi?
Niseme ni mjumuiko wa muziki, yaani mjumuiko wa nyimbo mbalimbali.
Bongo Flava ni jina. Walioanzisha Bongo Flava walikuwa wana identity yao. Hata muziki wa zamani ukichukua nyimbo ambayo Karap Juma Nature, jinsi kijana anavyobadili tabia, biti yake tofauti na biti ambayo utachukua ya Young Lunya. Ukichukua nyimbo ya Binti Kiziwi ni binti yake tofauti. Hapo ilikuwa ni Bongo Flava kwa sababu ilikuwa ina ile aina kina Roy, kina G Lava wenye G Record walitoa zile nyimbo za Cinderella, zilikuwa unasema hii ni Bongo Flava kweli. Nakshi nakshi mrembo nini, hii ni Bongo Flava kweli. Sasa hizi hamna. Na kwa nini hamna? Hatuna haja pia kuipigania sana, kwa sababu ulimwengu sasa unajieleza, watu inabidi wafanye biashara. Afrika imeshakuwa ni nchi moja, dunia imeshakuwa ni kijiji. Why tusifanye biashara?
Jana kulikuwepo na mjadala mzito kwelikweli, vyombo mbalimbali vilijadili sana. Kulikuwepo na mjadala mkubwa kwelikweli ambao ulizua gumzo kwelikweli kwamba Diamond amemzidi Burnaboy kwenye mziki wa Bongo Flava. Sawa, kwenye tuseme kwenye tasnia ya mziki kiujumla. Watu wakasema ni kweli Diamond amemzidi nani? Burnaboy, kwamba Burnaboy hafurukuti kabisa kwa Diamond Platnumz. Sasa nimefika kwako wewe mkongwe wa mziki wa Bongo Flava, kwa tathmini zako Blaza AT Bey, mwanamuziki wa Tanzania ama kuna mwanamuziki Tanzania ambaye tayari kabisa ameshampita ama amemzidi Burnaboy kimziki? Ulikuwa mjadala siku ya jana hiyo.
Waliokuwa na jadili yayo, mna uhakika walipimwa na akili? Mimi nataka niulize, waliokuwa na jadili yao wana uhakika akili zao ziko timamu au wanazungumza kwa sababu ya upambe ili wapate wagaiwe pesa za kwenda kununua vocha? Kuna muda hakuna haja ya kumwongopea mtu, kumwambia mtu ukweli inamsaidia kujitengeneza kuwa bora zaidi. Nani ana uwezo wa kutoka Afrika Mashariki akaenda Uingereza akafanya show akapata watu 15,000 tu? Tuache mbali watu 50,000, 25,000, watu 10,000 tu au watu 5,000. Nani anaweza hivyo? Kwa mtu mmoja mmoja ni ngumu. Mtu mpaka anachukuliwa yani kwenda kuperform kwenye mabonanza makubwa ya basketball na mpira wa miguu. Ni nani ambaye ametoka Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda akaenda kuwakilisha kufanya jambo kama hili? Unaweza kumzidi mtu mfano followers au subscribers, haimaanishi wewe ni mkubwa.
Au ni followers tu au ni subscribers.
Au ni subscribers au followers. Ni watu tu wanaweza akawa wengine wamekuja kwa ajili ya kucrush kile unachokituma wewe, yani wao wakiponde, lakini sio mashabiki zako kama unavyofikiria. Na ndivyo jinsi ulimwengu ulivyo. Ndio maana hizo namba huwa watu haziwadanganyi sana. Namba kubwa ni ziko kwenye platform. Anayeamini kama Burnaboy mdogo atoe ngoma zake ambazo zilitoka miaka 10 iliyopita au 5 au 4, halafu papigwa majumuisho, nani ameuza sana
kwenye mauzo. Sasa
twende kwenye mauzo.
Yaani kuwa na timu ya mpira ambayo ina magoli mengi lakini makombe machache ndio nini sasa? Magoli ndio tusaidia nini? Sasa tunataka vikombe, trophy. Sasa tuje kwenye uhalisia, nani anafanya biashara? Ukishajua fulani anafanya biashara, ujue huyo ndo mkubwa. Kama fulani kazidiwa kibiashara, huyo sio mkubwa. Isipokuwa na ukubwa wake labda yeye mwenyewe tu anavyotambua, yeye anakuwa kwa sababu labda ametengeneza base ya watu wanaweza wakamshabikia. Wewe mtu anaingia kwenye Grammy na anashinda Grammy. Alafu bado Grammy hivi, Grammy unafikiri ndio hizi hapa ambazo tunazipigia si kelele nyumbani? Grammy ni kitu chengine kabisa. Ile tuzo ni tuzo kubwa duniani. Watu wameenda pale wamechukua. Si umeelewa? Kwa hiyo watu wanaangalia kwenye mfumo wa kibiashara. Si umeona mfano Burnaboy ana maarufu. Kidjo kachukua tuzo. Watu waka complain lakini hawajui biashara anofanya Kidjo.
Kidjo ni nani? Mwanamuziki?
Mwanamuziki Angelique Kidjo, yule mama amechukua tuzo. Sawa. Lakini naye anafanya biashara kwenye mauzo, huenda naye yuko vizuri. Yuko sehemu ambazo mbali watu wanamjua na wananunua kazi. Tusidanganyane sana. Kuna vitu vingine inabidi tupunguze tu watu, kwa sababu tunavyotengeneza hivi ndio tunajitengenezea ugumu wa sisi namna ya kusogea mbele, kwa sababu tunatengeneza competition wakati tukiwa bado wachanga, tunahitaji wale ambao walofika mbali watushike mkono. Sasa tukiwa tunajiweka competition nao, ukimuomba na kwambia nyesi ni wakubwa, fanyeni basi. Mtafanya nini sasa? Mtasema wana roho mbaya, kumbe nyinyi kwa sababu mshajiaminisha nyinyi ni wakubwa. Sasa mkubwa zaidi yangu wewe nenda. Lakini uhalisia hakuna msanii Afrika Mashariki mwenye ukubwa wa kumzidi Burnaboy.
Afrika.
Kwa hiyo mimi sitaki kuwa na maneno mengi, lakini kikubwa kwamba naomba support ya Watanzania. Ambaye anaweza kunifollow kwenye Instagram anaweza kunifollow kwa jina la He is Bey, na huko huko pia nipo kwenye mitandao yote, lakini kwenye TikTok nimejiita jina la Bad Boy Bey. Umenielewa? Mimi ni future icon, malegendary wanajifahamu wenyewe. Mimi siko huo upande. Kwetu Zanzibar ukiniita legend utapigwa, yani utapigwa mpaka mwenyewe uchakae. Kwa hiyo mimi naitwa future icon kwa sababu watu ninakotoka bado wanaamini.
Bwana PNC hapa naangalia PTVTanzania au PTV TZ au sio?